Ukweli ni kwamba kwa sasa ngoma ya msanii Diamond Platnumz inafanya vizuri kinoma noma. Ngoma inaitwa MAPOZ, ni wimbo mpya kabisa ambao ameuachia, na humo ndani amewashirikisha wasanii wawili kutoka hapa Tanzania. Kamshirikisha JAY Melody pamoja na Mr Blue, kitu ambacho kimeongeza chachu kubwa kwa mashabiki kutaka kujua ni kitu gani ambacho kimefanyika humo ndani. Kwa hiyo mashabiki wameushambulia wimbo huo kwa kasi zaidi kuutazama na kuusikiliza hadi kupelekea ngoma hiyo ikavunja rekodi na kuwa namba moja kwenye digital platform zote kuanzia kule YouTube, Audiomack, Spotify, Apple Music na platform zingine ambazo wasanii wanaweka ngoma zao na kujipatia kipato. Sasa licha ya ngoma hiyo kufanya vizuri, kumeibuka mtanange mkubwa, yani kumeibuka kama ushindani kwenye hiyo ngoma. Mashabiki wamejigawa pande mbili, wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz amemfunika JAY Melody, lakini wengine wanasema kwamba JAY Melody amemfunika Diamond Platnumz kwenye hiyo ngoma. Sasa mimi mjadala huu hapa, mara baada ya kuona umekuwa ni mkubwa, nimeamua kuposti ili bato kupitia akaunti yangu ya Instagram pale. Kwa hiyo mashabiki wakawa na comment ni nani ambaye ni mkali. Sasa ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hili bato, alafu mwishoni nikutajie mshindi, na wewe hapo chini ya comment uniandikie ni nani ambaye unadhani ametisha zaidi kuliko mwenzake kwenye ngoma ya MAPOZ kati ya msanii Diamond Platnumz na JAY Melody, maana wote wamefanya unyama kinoma noma. Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Sawa, sasa kupitia akaunti yangu ya Instagram ya Timothy_Malyi niliposti picha ya Diamond Platnumz, pembeni nikaweka picha ya JAY Melody, alafu nikaandika kichwa cha habari kilichosomeka kwamba nani katisha zaidi kwenye ngoma ya MAPOZ, yani wanitajie hapa chini ya comment. Sasa watu zaidi ya 100 walikuja hapa chini ya comment na wakaandika maoni yao. Wa kwanza aliandika JAY Melody, alafu akaweka mikono juu. Mwingine akaandika Jay once again, yani akimaanisha JAY Melody, akaweka mikono juu. Mwingine akaandika Simba, akaweka mikono juu. Mwingine akaweka motomoto tu bila kumtaja yeyote. Mwingine akaandika ila JAY Melody kama akawakalisha kaka zake, tuwe wa kweli, yani akimaanisha kwamba JAY Melody ametisha zaidi kuliko Diamond Platnumz na Mr Blue. Mwingine akaandika wote bwana, ila JAY Melody ni fire, alafu akaweka mikono juu. Mwingine akaandika babalao Diamond Platnumz. Mwingine ameandika Jay kaua ise. Mwingine kaandika Blue. Mwingine ameweka motomoto. Mwingine akaandika Jay once again akimaanisha ni JAY Melody. Mwingine akaandika JAY Melody kamfunika Diamond Platnumz. Mwingine akaandika Simba kudadeki, yani kwamba Simba ametisha kinoma noma. Mwingine akaandika JAY Melody. Mwingine akaandika wa kusimama aimbe na JAY Melody hajazaliwa bado, so relax, yani akimaanisha kwamba JAY Melody ametisha kinoma noma kwenye hiyo ngoma ya MAPOZ. Mwingine ameandika we zombie, akaweka motomoto na mikono juu akimaanisha Diamond Platnumz ametisha kinoma noma kwenye ngoma ya MAPOZ. Mwingine ameandika JAY Melody akaweka motomoto. Mwingine pia ameandika JAY Melody akaweka motomoto. Mwingine ameandika JAY Melody akaweka makopakopa. Mwingine ameandika both of them akimaanisha kwamba wote wamefanya vizuri. Mwingine ameandika tuache uongo, Jay ni moto. Mwingine akaandika JAY Melody. Mwingine akaandika tena Jay akaweka motomoto. Mwingine akaandika Jay akaweka motomoto. Mwingine akaandika Mondi. Mwingine akaandika JAY Melody apewe maua yake. Mwingine akaandika wanyama wamekutana akaweka motomoto akimaanisha kwamba ameona wote wametisha kwenye hiyo ngoma. Mwingine ameandika matikiti kudondoka ila Jay ni noma. Yani mmoja amesema kwamba Diamond Platnumz katisha ila JAY Melody ametisha zaidi. Alafu hapa akaweka mstari wa Diamond Platnumz ambao upo kwenye hiyo ngoma ya MAPOZ. Mwingine ameandika Jay once again akaweka vimotomoto. Mwingine ameandika once again, yani akimaanisha kwamba ni JAY Melody, akaweka vi-emoji vya love. Mwingine akaandika JAY Melody, mwingine akaandika wote akaweka motomoto akimaanisha kwamba kaona kama wote wako sawa tu level yao. Mwingine ameandika JAY Melody fundi aise. Mwingine ameandika JAY Melody. Yani hizo ni baadhi tu ya comments ambazo wadau wamecomment nilipoweka huu mjadala kupitia akaunti yangu ya Timothy_Malyi. Yani 70% watu wengi wamesema ni JAY Melody ndiye ambaye ametisha kinoma noma kwenye hii ngoma ya MAPOZ. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba JAY Melody amemfunika Diamond Platnumz pamoja na Mr Blue kwenye ngoma ya MAPOZ. Sasa mimi huu mjadala na uhamishia kwako wewe hapo ambaye unanisikiliza, nataka uniambie hapo chini ya comment ni nani ambaye ametisha zaidi kwenye ngoma ya MAPOZ kati ya Diamond Platnumz na JAY Melody. Mr Blue tumweke pembeni kidogo kwa sababu uimbaji wake ni tofauti na uimbaji wa JAY Melody pamoja na Diamond Platnumz. Mr Blue ni rapper na mule Amerap. Kwa hiyo hili bato tulihamishie kwa Jay Melody pamoja na Diamond Platnumz. Niandikie hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Hayo maoni ambayo nimekusomea hapo mwanzoni sio yangu mimi, hapana. Huo ni mjadala ambao niliposti kupitia akaunti yangu ya Instagram ya Timothy_Malyi. Unaweza kwenda pale na ukajionea wewe mwenyewe. Watu wengi wamemtaja Jay Melody. Sasa ni zamu yako wewe, dondosha maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Sawa, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.